Ifahamu Operation ya Bay of Pigs. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu. Mimi naitwa Ananias Edgar na hii ni sehemu ya kwanza. Kwenye jengo la Pentagon, gorofa ya pili upande wa kushoto yani left wing, kuna chumba namba 273. Chumba ambacho ndio ofisi ya mshauri mkuu wa jeshi na wizara ya ulinzi ya Marekani, yani Chiefs of Staff Counselor. Asubuhi ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1960. Kamati maalum ya viongozi wa juu kijeshi nchini Marekani, asubuhi ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1960. Kamati maalum ya viongozi wa juu kijeshi nchini Marekani, chini ya Bwana LM Lemnitzer, iliidhinisha operation iliyopewa jina la Northwoods kwa lengo la kutafuta sababu ya kuivamia kijeshi nchi ya Cuba. Chini ya operation hiyo, kamati ilipendekeza mfululizo wa mashambulizi yenye taswira ya kigaidi ndani ya miji ya Miami, Washington, DC na kwingineko. Meli za mizigo na abiria za nchi ya Marekani zingelipuliwa au kuzamishwa, ndege kutekwa, mauaji ya raia kutekelezwa makusudi, utoaji wa orodha feki za wahanga wa mashambulizi ili kufanya umma Marekani kuingia taharuki na kuipigia kelele za hasira ya serikali, kulipiza kisasi kwa kuivamia Cuba. Kwa mujibu wa mpango huo, kila shambulizi lilipangwa kuhusishwa na nchi ya Cuba. Kuidhinishwa kwa operesheni hii kulifuatia baada ya mapinduzi ya Cuba yaliyofanyika mwaka 1959. Mapinduzi hayo hayakuungwa mkono na mataifa mengi, hasa Ulaya na Marekani, kwa sababu moja kubwa, kuwa utawala wa Castro ulikuwa unaweka hatari maslahi ya Marekani nchini Cuba. Sababu hiyo ni kuwa uongozi wa kijeshi ulioondolewa madarakani nchini humo chini ya dikteta Fulgencio Batista ulijaa vibaraka walioweka mbele matumbo yao kwa kuigeuza Cuba kama mali mabepari, hasa Marekani. Hivyo Castro na wana mapinduzi wenzake muda mfupi baada ya mapinduzi hayo waliwatimua wa Marekani kwa kuodhi makampuni yote ya kibiashara, migodi, kilimo na njia zote za uchumi. Kitendo cha utawala wa Castro kutaifisha makampuni ya Marekani kilisababisha Marekani hasara kubwa kibiashara. Huo ndio ukawa mwanzo wa uadui baina yao. Mipango ya kuipindua serikali ya Fidel Castro ikaanza kwa nguvu sana na kwa namna tofauti tofauti. Nitaeleza hii kwa undani kabisa huko mbeleni. Ila tu serikali ya Marekani ilitaka kuirudisha madarakani serikali itakayowaunga mkono huko Cuba ili waendelee kulinyonya taifa hilo, jambo ambalo Castro na wenzake hawakutaka litokee. Jambo la kujiuliza hapa ni kwa nini Marekani iliamua kuweka uadui na Cuba. Swali la kujiuliza zaidi ni kwa nini Marekani ilifanya maamuzi ya kutaka kuivamia Cuba. Maswali haya na mengine kibao kuhusu maslahi ya Marekani nchini Cuba yanairudisha nyuma historia ya Marekani na Cuba miaka ya 70. Kabla ya tukio la kuivamia Cuba asubuhi ile ya mwaka 1961 kwenye ghuba ya mapigano ya Playa Giron ambayo hufahamika kama Bay of Pigs. Hivyo basi, historia ya nchi hizi mbili inaanza karne ya 18. Kipindi ambacho Cuba ilikuwa shamba la bibi kwa himaya ya kikoloni ya Kihispania katika karne ya 19 mwishoni. Wazalendo wana mapinduzi wa Cuba walianza kuasi dhidi ya wakoloni wa Hispania na kutaka kuitawala nchi yao wakiongozwa na Jose Marti. Hivyo kupelekea kupiganwa kwa vita tatu vya kuasi utawala wa Kihispania. Vita hiyo ni vita vilivyojulikana kama vita vya miaka 10. Kuanzia mwaka 1868 mpaka mwaka 1878. Nyingine ni ile vita iliyojulikana kama vita ndogo mwaka 1879 mpaka mwaka 1880. Na nyingine ni vita kupigania uhuru wa Cuba mwaka 1895 mpaka mwaka 1898. Vita ambayo Cuba ilijitangazia uhuru wake Na Jose Marti kuwa rais wa kwanza wa Cuba huru. Huyo Jose Marti nchini Cuba hutazamwa kama baba wa taifa, muasisi na mwanamapinduzi mkuu nchini humo. Falsafa yake ya siri, vamia, shambulia, gawanya na miliki ndiyo ilikuwa kanuni kuu ya mapigano kwa Castro. Tutaliona hilo kwenye uvamizi wa Playa Giron au Bay of Pigs huko mbeleni. Lakini serikali ya Marekani ilianzisha vita na himaya ya utawala wa Hispania nchini Cuba. Ikumbuke kuwa Hispania bado ilikuwa inataka kuendelea kuikalia Cuba, na hivyo kupelekea vita vya Hispania na Marekani mwaka 1898. Vita ambayo Marekani ilitaka kuikalia Cuba. Hivyo mara kwa mara Marekani ilivamia kisiwa cha Cuba na kuyafurusha majeshi ya Hispania nje ya kisiwa cha Cuba. Katika mpango maalum uliopewa jina la Operation Habana, Marekani walipanga kuingiza askari 375 ndani ya visiwa vya Cuba katika mapigano ya Tayakoba katika vita kati ya Hispania na Marekani, ambapo tarehe 20 Mei mwaka 1902 Marekani ilishinda Uhispania na serikali mpya ilijitangaza na kuunda Jamhuri ya Cuba chini ya usimamizi wa Marekani. Huku gavana wa kijeshi wa Marekani Leonard Wood Harding akimuongoza Rais Thomas Estrada Palma, Mcuba, mzaliwa wa Cuba mwenye uraia wa Marekani. Ni katika vita hivyo ndivyo Marekani ililikalia eneo la Guantanamo Bay kama sehemu ya miliki ya Marekani kama malipo ya vita dhidi ya Hispania. Taratibu idadi kubwa ya walowezi na wafanyabiashara wa Kimarekani walikuwa wanawasili Cuba na hadi kufikia mwaka 1905, asilimia 60 ya bidhaa za mashambani zilikuwa zinamilikiwa na wananchi wasio wa Cuba kutoka Marekani ya Kaskazini na Marekani ya Kati ya mwaka 1906 mpaka mwaka 1909. Wanajeshi wanamaji wapatao 5,000 wa Marekani waliweka kambi katika kisiwa chote cha Cuba na walirudi tena mwaka 1912, mwaka 1917 na mwaka 1921 na kuweza kuingilia mambo ya ndani ya Cuba. Wakati mwingine bila hata ridhaa ya wa Cuba wenyewe. Hivyo hatimaye Cuba ikawa sehemu ya nje ya Marekani. Baada ya kuona namna Marekani ilivyoingia nchini Cuba toka mwaka 1898 kwa kuwafurusha wa Hispania. Sasa tuendelee mbele ili kupata kiini halisi cha undani wa mapinduzi yenyewe mwaka 1959 nchini Cuba. Lakini pia kwa nini tena wa Cuba walikuwa wakiishi uhamishoni, hususani wale ambao waliokuwa wakiishi jijini Miami katika jimbo la Florida? Walitaka kuuangusha utawala wa Castro nchini Cuba. Pia nini hasa taifa la Marekani liliamua kuwekeza fedha nyingi ili kufanikisha kudondosha utawala wa Fidel Castro? Jambo ambalo tutaona baadaye ni namna gani Marekani ilivyoinjini uvamizi wa Bay of Pigs. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu ya pili. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtumi, mimi naitwa Ananias Edgar.